Wakaazi wa eneo la Hindi katika kaunti ya Lamu waliandamana mapema hii leo kwa kile walichokitaja kama ukosefu wa usalama na hata chakula. Maandamano hayo yanajiri baada ya shambulizi la jana usiku pale majumba na hata magari yalipochomwa. Hali inazidi kuwa mbaya huku wakazi wakisalia kuwa wakimbizi wa ndani na kutafuta makao katika jela la eneo hilo. Saida Swaleh ana maelezo zaidi.
Walitoka kwa idadi kubwa na kuziba barabara wakitumia kila aina ya vizingiti. Hili ni eneo la Hindi, mahala ambapo watu 12 walifariki usiku wa Jumamosi.
Wakiwa wanaume kama hawa, tutazaa na kina nani sisi? Tutakaa na kina nani? Ndio tegemeo letu, tuende wapi?
Walighadhabishwa na matukio yaliyojiri katika shamba la Amu, kilomita chache na pale mashambulizi yalipotokea na kusababisha uharibifu wa kila aina pamoja na kuvunja maduka na hata kuchoma magari. Haya yakitokea siku mbili baada ya shambulizi la Hindi, licha ya serikali kuahidi kuwa usalama umeimarishwa.
Deputy President alituambia masaa 48 hao wakora wawe wameshikwa wakiwa hai ama wamekufa. Hatujasikia mtu ameshikwa.
Afisa wa wilaya wa eneo hilo Salim Mutua alifika katika eneo hili kujaribu kuwatuliza wakazi hao, lakini ikawa ni kama kumpigia mbuzi gitaa.
This situation is first aggravated by the lack of food, because we did expect this large crowd. Yeah, like yesterday we had some few people here who slept in town. Now people have come from the remote areas to the town.
Jela hii ya Hindi ikiwa ndiyo ngao yao ya pekee, huku kulingana na afisa mkuu wa eneo hili Peter Kimeu alikiri kuwa imekuwa ndiyo makao ya kadri watu 2,000 tangu usiku wa juzi. Japo alibana idadi haswa ya watu, ikiwa dhahiri kuwa wakazi walizidi kufika katika eneo hilo, huku wafanyikazi wakishindwa kuhimili idadi hiyo.
They have come, we have contained them, although it is overwhelming because of the management of the whole crowd of the people.
Angekuja hapa na kukua kuna amani, hatungeandamana saa hii. Wangeleta mabadiliko tungeandamana. Watu wanalala prison kule kama ng'ombe. Mimi si mfungwa, lakini naenda kujilaza prison.
Cha kusikitisha ni kuwa kulingana na wakazi hao hakukuwa na usaidizi wowote uliowafikia, huku wasiwasi wao mkuu ukiwa afya ya watoto wanaolala nje bila kinga yoyote. Mashambulizi hayo ya kila siku yameacha wakazi hao na maswali mengi kuliko majibu, wakitaka serikali kutilia mkazo swala la usalama wao. Saida Swaleh, KTN Leo.